Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa katika Kristo, katika somo letu la kwanza, Nabii Yeremia anatangaza upendo na uvumilivu wa Mungu anapokuja kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa wao. Hivyo katika utume wake Nabii Yeremia atawavumilia wote wenye shida mbalimbali kama vile vipofu na watu wengine wenye matatizo mbalimbali, kwa sababu yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake. Wapendwa katika Kristo, hili mara moja latufundisha kuwa Mungu anawajali wote wenye shida. Yaani yeye si kwa ajili ya matajiri au wenye sauti kubwa, bali watu wote ni watoto wake, yaani matajiri kwa maskini. Hivyo anataka kila mmoja wetu ajisikie huru na mtoto wa nyumbani mwenye haki zote. Ndiyo kusema kwa nguvu za Mungu sisi tunaweza kupiga safari toka utumwa wa dhambi zetu na kuingia katika uhuru wa wana wa Mungu. Tunaalikwa pia kuwa na moyo wa kuwajali wengine na hasa wale ambao wameachwa nyuma katika jamii kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano, umaskini wao, labda ukosefu wa elimu, tamaduni kandamizi na mambo kama hayo. Wapendwa katika Kristo, katika somo la pili, barua kwa Waebrania, anataka kutukumbusha kuwa Yesu Kristo Masiha ndiye kuhani mkuu ambaye ni juu ya makuhani wote. Kumbe yale mawazo yao ya kutaka kurudia maadhimisho ya Kiyahudi na fikra juu ya hekalu la Yerusalemu, anataka yawekwe pembeni na badala yake Kristo kuhani mkuu ndiye achukue ukanda, ndiye Yerusalemu mpya. Hivyo tunaona pia jambo jingine analotaka kutufundisha ni kwamba makuhani hutwaliwa katika jumuiya na kwa ajili ya jumuiya katika mambo ya kumhusio Mungu na si vinginevyo. Tena yafaa pia kuelewa hakuna ambaye anaweza kujitwalia ukuhani, bali hupewa mamlaka hayo na Mungu mwenyewe, na hivyo atoaye mamlaka ya ukuhani, yaani Mungu, ndiye anayestahili kutumikiwa na si mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, Mwinjili Marko katika somo letu la tatu anatupeleka au anatupelekea kwa njia ya Injili tendo la kichungaji ambapo Masiha tuliyemsikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia analitenda. Anamponya kipofu aitwaye Bartholomeus. Huyu alikuwa kipofu kwa muda mrefu, alitaabika katika shida yake hiyo, na sasa Bwana anamponya. Tunajua kuna ulemavu wa aina nyingi, lakini kupungukiwa na uwezo wa kutokuona ni changamoto kubwa sana. Hivyo ndugu huyu anaponywa na Bwana baada ya sala iliyojaa msisitizo, ingawaje kulikuwa na vizuizi vya kutosha mbele yake.
Tulivyosikia, Bartholomeo huyu anapopaza sauti kuomba msaada kutoka kwa Yesu Kristo, lakini Mwinjili Marko katika sura ya 10 anasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi kupaza sauti yake akimwomba Kristo aweze kumponya. Ndugu huyu anaponywa na Bwana baada ya sala iliyojaa msisitizo kama nilivyosema, ingawa je kulikuwa na vizingiti au vizuizi vya kutosha mbele yake. Kuwa kipofu ni alama ya kutokuwa na maisha, ni kutokuona mwanga wa Kristo. Twaweza kusema ni alama ya taabu, ni kukaa mbali na Mungu. Ukiangalia katika mfano huu wa leo, kumbe Bartholomeo anapolia mwana wa Daudi Yesu unirehemu, anataka kukaa karibu na Mungu, anataka kushiriki upendo wa Mungu, anataka kuponywa. Na sio tu uwezo ule wa kutokuona basi, lakini ni zaidi ya hapo, kuona pia kwa macho ya ndani, kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuona uwepo wa Kristo katika maisha yake. Hata sisi tunaalikwa kufuata mfano huu, tumwendee Yesu ili aweze kutuponya katika upofu wetu wa kiimani. Wakristo wapendwa, Bwana anapomponya huyu Bartholomeo anatimiza lile agano la manabii ya kwamba wote watauona wema wa Bwana. Bwana anamrudishia maisha Bartholomeo asiyeweza kuona, na hivi anarudi katika jumuiya. Kwa maneno mengine kama hayo. Hivyo katika hali ya kawaida Bartholomeo anapata mwanga wa Kristo. Imani yake ndiye iliyomfikisha hapo. Kuzuiliwa kwa ndugu huyu, kama tulivyosikia, asiweze kumfikia Kristo mponyaji, ni alama ya vikwazo mbalimbali katika maisha ya Wakristo au maisha ya Kikristo tunapomwelekea Mungu. Hivyo ni lazima kukabiliana na vikwazo hivi bila kukata tamaa, kama alivyofanya Bartholomeo asiyekuwa na uwezo wa kuona, bila kukata tamaa katika safari yetu ya kufikia mwanga wa kweli. Bartholomeo alipoitwa na Yesu aliruka na kuacha vazi lake. Kwa maneno mengine, anaacha mambo ya zamani, mambo ya dhambi na kuanza maisha mapya katika Kristo mkombozi wake. Tukiangalia upande wa vipingamizi au vizingiti mbalimbali ambavyo vinaweza kujitokeza katika maisha, tujiulize sisi sote, je, sisi kwa namna moja nyingine tunakuwa vipingamizi kwa wenzetu? Baba, mama, mtoto katika familia, wewe ni kipingamizi cha baraka Mwenyezi Mungu katika familia yako, au ni sehemu ya baraka, au ni sehemu ya uponyaji? Hivyo tumwendee Kristo, tumuombe pale tunapopungukiwa, yeye atatusaidia kama alivyofanya muujiza huu kwa huyu Bartholomeo ambaye hakuwa na uwezo wa kuona. Hivyo mwaliko huu wa uponyaji kwa huyu kipofu Bartholomeo ni kwetu sisi sote. Tunaalikwa kuacha ufalme wa dhambi wa dunia hii na kujenga ufalme wa Mungu, ufalme wa amani. Kwamba sisi sote kwa namna moja nyingine tunaalikwa kujenga ufalme Hivyo katika mwezi wa 10, Mama Maria, Mheshimiwa Maria wa Rozari Takatifu, tumuombe mama huyu atuombee sisi sote, ili kwa nafasi zetu popote pale tulipo, basi tuwe vitendea kazi vya Kristo katika kuleta uponyaji kwa mwanadamu. Tumuombe mama huyu atuombee ili na sisi kwa nafasi yetu tuweze kuleta mwanga kwa wale wanaotuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo.